Tangu wazazi wao kufariki katika ajali mbaya iliyotokea eneo la Taru. Barabara ya kutoka maeneo hayo ni swala ambalo linazidi kuleta utatanishi, ambapo zaidi ya miaka 2 tangu wao kufariki, ajali mbaya iliyotokea eneo la Taru, barabara kuu ya Nairobi Mombasa, na kusababisha watu 21 kufariki, mayatima 10 katika kijiji cha Mgeno, eneo bunge la Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta, wangali wanasubiri ahadi walizopewa za kufadhili elimu yao. 10 hao wakiwa shule mbalimbali za sekondari na baadhi yao wanatarajia kufanya mtihani wao wa kitaifa. Mwanahabari wetu Julius Mariki anatujuza mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Zaidi ya wanafunzi 10 kutoka kijiji cha Mgeno, eneo bunge la Mwatate, wamenufaika na mpango wa ufadhili wa masomo hasa katika kukamilisha muhula huu kutoka kwa wakfu wa Joseph Kennedy, ambapo ama waliweza kuachwa kuwa mayatima baada ya ajali mbaya kutokea maeneo ya Taru. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao.
Hii cheki itatusaidia maana kwa sababu hivi kama sasa hivi tumepatiwa cheki shuleni, tutakuwa hatuwezi rudishwa nyumbani. Na hii cheki inatusaidia, na mwenye ametupatia cheki tunasema asante sana na Mungu awabariki.
Nasoma Mwatate Secondary kwa hapo Mwatate. Mimi kuhusu hii check nashukuru sababu nilikuwa na changamoto ya kulipa school fees. Sasa hii check imenisaidia, imenipunguzia school fees yangu, naendelea na masomo. Nilikuwa narudishwa nyumbani sababu ya school fees, lakini sasa hii itanisaidia, nitaweza kukaa shuleni na niweze kumaliza mtihani wangu vizuri, na nazidi kutia bidii sababu karibuni nafanya mtihani wangu wa kitaifa.
Mimi ni mzazi wa mtoto mmoja hapa, tuliachwa na wazazi, lakini mimi ni mlezi wa ndugu yangu ambaye nilimpeleka shule Mzwanenyi, na nashukuru Mungu anko ameingilia. Nilikuwa nimeshindwa kabisa hata na fee, mtoto akakaa nyumbani, lakini vile anko ameleta hiyo shirika lake la Joseph Kennedy Foundation amenishika mkono, na mimi nashukuru Mungu na pia anko abarikiwe sana. Lile lingine nataka nishukuru kwa niaba ya wazazi pia. Hapa tuko na baadhi ya watoto walioachwa na wazazi wao kwa ajili ya ajali, na pia waliobaki hawana baba wala mama, na wengine pia walibaki na mzazi mmoja na hana uwezo hata wa kusomesha hao watoto. Kwa hivyo pia hapo ango ameingilia, amefanya vizuri, maana pia watoto walikuwa na changamoto ya masomo, mavazi, hata shopping pia ilikuwa ni shida.
Promise ambayo nilikuwa nimeiweka ndio nimekuja kuitimiza siku ya leo. Na leo hii hapa nimeweza kupeana msaada kupitia Joseph Kennedy Foundation pamoja na marafiki zangu, cheki ambazo zina total 104,000. Na mimi ni naweza kuweza kusaidia hawa watoto kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nimepitia changamoto ambazo wako nazo saizi. Mimi niliachwa na wazazi nikiwa mdogo, kwa hivyo ninaelewa maana ya kuwa orphan ni nini. Na ndio maana nimeweza kuja hapa ili niweze kutembea njia moja na hawa watoto ambao waliachwa na wazazi wao kama vile mimi nilikuwa nimeachwa na wazazi wakati ule nikiwa mdogo.
Naam, ni baadhi tu ya kauli zao, huku wakiendelea kutoa wito kwa baadhi ya viongozi walioahidi kuwashika mkono kufanya hivyo, vile vile wakitoa wito kwa wahisani zaidi kuendelea kujitokeza ili kuwawezesha katika masomo yao. Nikiripotia TV47 kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, asante sana Julius Mariki Mwakibo ukiwa maeneo hayo ya Taita Taveta. Huku